So guys, wacha niwaambie kitu moja. Now you should understand that kuna mtu akona hiyo mimba.
Sasa.
Sawa? Kuna mtu akona hiyo mimba. Na hiyo mimba lazima ibebwe. Tuone ikijaribiwa kunini kutolewa. Tuone. Lazima hiyo mimba ibebwe mpaka izaliwe. Juu Msudi yake ilitolewa, ilikuwa ya swimming. Msudi. Na mimi nauliza what happened to what Mkareba mtoi. Wow. Msudi.
Kichaka kameniambia watu hi guys.
Amekuja kuambia hi guys. Nikikuona tena tutakosana. Wacha kuambia hivyo. Hi guys, unaona? Wewe unawaona how guys? Eh? Kuja basi uambie hi guys vizuri. Alafu kae chini. Kuja uambie. Kuja.
Waambie uko na mapengo.
Kuja. Kuja uambie hi guys ndio kae vizuri sasa, utulie. Haya, waambie. Waambie. Si waambie.
Mapengo. Atarekodiwa.
Record.
Hi guys.
Bas, kaa chini sasa. Relax, watch sasa na uache kelele.
Yangu.
Maizi. Kipost mtoto wangu napita na akaunti yako. Tuache ujinga. Tuheshimiane. So guys, nimewaambia ya Msudi. Hii ni siri nawaambia. Hii ni siri nawaambia. Hii ni siri ninawaambia. Sawa? Ni siri nawaambia. Ya Msudi ilitoka, ilitolewa. Na haki ya Mungu, lakini nikisema na mje mniweke kwa moto nyinyi shetani, lazima mnipatie guarantee kwamba kwanza hiyo ya Msudi ilipatikana pale pale kuna ka launch kana kwanga pale Ruiru. Mwende. Hebu hizo classes za nini? Za tot shots.
Short.
Yangu ndio iko hapa ready. Leta yenu mbili.
Angalia kwa box. Huko kuna moja. Zingine sijui zilivyo.
Kuna moja huko.
Kuna box.
Chukua hapa, ziko hapa. Angalia hapa chini.
Angalia kwa box kuna glasses zingine.
Mtafungiwa live, hakuna shida. Tukifungiwa live kwa ni bank account. Kwa nini bank account? Do we care about live? Siona kila siku.
Zingine ziko wapi?
Angalia hizo, tosha. Zinatosha hizi. We. Nitone ndi mwende seba.
Utatuonyeshana kwa kioo.
What's wrong?
Ni nini kwani?
What's wrong with you, my love?
Ni nini kumeenda aje?
Anaonyesha mwanamke. Why? Haya.
Ma, ona nashika. Ah, nasikia.
I sit down now. Sasa kwetu nangesi mzito. Ano kudhini andu makwa.
Atuende chao.
Mzito.
Kiyesu unakula udem sana. Ah, ulitaka unikulie? Shika.
Tuko wapi? Kwa kanisa.
Tuko kanisa. Tuko kanisa. Okay, pokeeni hii. Hii ni damu ya Yesu. Guys. Haya, shots for
Peace, good time, money, health, fun, more money, good moments.
peace. Yes. Yes. Health, fun, more money, good moments. Yeah, na kulea mimba vizuri.
What? Mtoto atafanana na nani? Queen, come here.
Let me tell you something. Can I tell you something, guys?
Tupe hizo vitu before tutell.
Kaa pale.
Hakuna soda yake. Hakuna soda mama. No soda.
Hauna soda? Hebu pigia nani simu. Acha nikuitishie soda. Unataka soda? Soda gani?
Ile ya nini? Ile yenye inakaa maji.
Soda inakaa maji.
Sprite na Coke.
Nataka kuambia kitu kwanza lakini
Green. Green na green. Coke.
Huyu na yeye simu yake inakaa dhomeando.
Nataka
Hebu shika mpigie, mwambie hapo nje. Aleta Coke
Na
Sprite.
na Sprite, shika.
Sprite mnafanyia nini?
Basi alete ukuletewa yogurt haya.
Aletewa yogurt.
Shika mpeleke. Shika. Shika mpigie.
I swear before God.
I'm gonna get out of this place.
I'm not going.
You guys need a spin the wheel.
Kamevunjika hapo pia. Vunja. Kako wapi hata sikaona. Naona kamoja. Kengine kako wapi?
Itani bariki. Ngoja ndawaambia sasa story.
Hiki uso yangu ina. Kai bakange. Kaba lukaba.
Shika. Shika mama.
Mimi I'm not going to call him.
Why? Then China warning. This warning is warning you. It is warning you, not me. That whatever we are taking in this life may harm your health. It is not warning me at any cost.
Mpigie WhatsApp.
Ah, tuzapu gani?
Hmm? That is it.
Haki usipige simu tu itishe. 1 minute tu. So, shika. Piga line 2. Mbia leta soda na nini? Na glucose. Na seti na glucose. Hakuna live yako. Yako hainanga warning. Lazima mimi hata nilikuwa kichwa ngumu shule. Acha tuwashie Diana Rose candle. Diana Rose, nasikia ulikufa, walikuua leo. Tuonane milele. Tuonane milele. Tuonane milele. Tuonane milele. Tuonane. Tuonane. Ndiyo. Milele. Tuonane milele. Siku ile watafika wanakondo.
Now you pray.
Wazazi
Yes?
Mbona umewasha candle?
For the people that were nini?
Ah, kwa Diana Rose.
Yenye leo wamezikwa na Boscan. Boscan amezika watu wanne. Diana Rose is one of them. Diana Rose alikuwa rafiki yangu sana. Marehemu alikuwa mchangamfu wakati wa kabla ya kifo chake. Alionekana akipanda pundamilia.
Sorry my love.
Unasikia, marehemu alikuwa mchangamfu wakati wake. Well, wakati wa kwenda ulikuwa tupe story. One story that I wanted to give you before I go to this one is that nobody expected me to have a step, a move. Walikuwa wameshanihesabia madate. Ah, wataachana siku fulani. Hata wewe wenye unaniwatch. There are a lot of people that never expected me to be where I am. But I give credit to her. She changed me to a person that I want to be in life. Unaona? Warning inakuona wewe. Imagine nyinyi watu wa TikTok mnakuangaje. This warning is saying consuming substance featured in this life could harm your health. Not mine. Ingeniambia mine, ingesema our, you are, me. You are. It is warning you, not me. It is you that is not getting the logic. So Diana Rose, pita hivi. Bye Diana. Kifo kisimani kikupata na huko mbele. Kifo kikupata na huko mbele. Nini mnaendeleza?
Karibu nikakalie kichwa.
Ita sasa. Naomba kazi ya waitress. Mimi niko na mahali nafanya. Niko na kampuni mahali. Unaona hii vita inaendelea. The last person ataumia ni Diana Rose. Ya ataachwa peke yake. Trust you me on that. Trust you on that. Because Boscan ako na backup yote.
Moja.
Ukiaiona mpaka magazeti wana backup mtu. Mjue huyo mtu anaenda kuisha. The last person that will stand here is the Boscan. Because everybody is against. Na mahali Diana Rose anaingia kuna nukanga tu. Mahali Diana Rose anaingia kuna nuka. Acha niwasomee some parts.
I cannot read
Kwani si nilikuwa na notebook yangu hapo?
Nini hiyo?
I got it. It is here.
Unajua kesho tunataka kuamkia.
Umesema nichukue moja.
Diana Ross
Sawa tu.
alisemanga kwanza atapeleka Nyako kotini tarehe 18, ilikuwa tarehe 18 Februari. Nikamkumbusha ilikuwa ni Sunday, abadilishe tarehe juu hakuna koti Kenya Sunday. Akaja akasema anaua Kioi. Akasema anakuja kupeleka Kioi kotini. Lady Jacqueline akasema Nyako, akasema Rosa anapeleka kotini Dubai, akasema ati atakufa. Akaja akasema Peter Kioi atanyongwa, Peter Kioi awekewe madawa ya kulevya. Akasema huyu Peter Kioi ndio nitamfunga jela maisha yake yote, nitakuja Kenya, ndio huyo mimi ninakuja, tayarisheni meet and greet. Wapi wapi? Nimeripoti Boscan huko UK. Toka kwa TV Peter. Mnataka kuona hii?
Jikuu kidogo.
Mnataka kuona hii TV kidogo, na kuna watu wako na TV inch 60 kwa nyumba.
My remote.
Kuna watu wako na TV kubwa kwa nyumba. Hii inakwanga ya mtoto ya kuwatch.
The remote is there.
Hii ni ya mtoto. Enda bedroom. Sina bedroom, ndio hii bedroom hapa nyuma yetu. Hii ni bed sita.
Tumelala.
Hao sasa wamekaa kwa kitanda. Hao sasa wamekaa kwa kitanda, wamekalia juu ya kitanda. Sina bedroom. Je, inafanya tupewe warning? Hapana, sio hiyo. Siko na warning juu ya TV. Sina warning juu ya TV. Ni juu ya pombe nimefungua mbele yenu. Mbele yenu ni mtizamaji Kioi. Amefungua TV. Ndio maana yake mko na warning. Na hiyo warning inakuona wewe. Where should I lose my buttons? I'm feeling like what?
You're too fat, bro.
Eh? Nimeona?
Umenona ka nyanya.
Na naona hiyo.
Ni wewe.
Sikiza nikuelezee guys. Wacha niwaambie. Hii vita ya Diana Ross na Boscan tungojee ishe, tulete ingine. Tulete vita yote ingine. Tulete vita, lazima tuone vita.
Good.
Sawa?
Nimechukua hii.
Songa, hii ni screenshot deco hizo.
Shawa.
Deco gani? Hiyo ni Chanel.
Shawa. Shawa.
Hiyo Chanel deco.
Shawa.
Ni ya maskini kama sisi wenye hatuwezi fikia madeko kubwa kubwa.
Umesema nichukue moja. Hmm?
Leo nipandishe big man.
Ha?
Na wapandisha.
Umesema nichukue
Mbona mniongeleshi? Kwanza I'm taking questions from you.
na mimi nipe kitu yangu.
Walai umegrow poa.
Na nikupea zana na
Really? Na mali safi, mali safi. Kuna watu hapa. Unaona huyo msichana alikuwa anatukana nani? Huyu msichana alikuwa anatukana Steve Nice. Unaona huyu msichana alikuwa anatukana Steve Nice. Mnajua anaishi wapi?
umesema nichukue kamoja na mimi nipe kitu yangu.
Wacha niwapate. Anaishi Lumakanda.
Nipe kitu yangu.
Anaishi Lumakanda. Trust you me. Kataeni. Wacha niwaoneshe.
Mimi nishauma.
Si ndio? Si niliwaonesha obi yake ndio hii. Na nikamwambia location yake jana ndio hii. Ndio location yake. Anaishi Lumakanda. Mpaka nyumba analipa token, nyumba inalipa token hapo hapo. Ako tu amejizubaisha hapo. Leo alikuwa mazishi sijui ya sister yake. Endeni mkachunguze. Akapiga tu picha wow. Vitatu oneshe viti to copy. Stop it. Nini baya? Babe, stop making noise. Sina viti za maana mimi. Ni mbili tu. Umeona? Hizo.
Seats only, show us seats only. Najua hawa seats only ni kina nani.
Karibu.
Chukua. Na wajua. Ndio huyu Kate.
Keep the door closed.
Wewe, nionyeshe tena uone tukikosana.
Shika yogurt yako. Ndio hiyo hapo yogurt. Ndio hiyo soda yangu wewe. Wewe eti.
Seats only.
Daddy, ndio hiyo nini yako? Hii ni yangu.
Sasa iko side gani?
Iko kwa hiyo mfuko ya. Kwa hiyo angalia kwa mfuko, kwa wardrobe.
Auntie, angalia ule.
Not kwa wardrobe.
Siangalie.
Hapo kwa nini?
Ule.
Kwa shurak.
Enda chukua glasi kuja ukiwa soda pia.
Huko kando.
Enda chukua yogurt. No, sio hizo.
Yes, hello. Hello.
Hapo sikuje unionyeshe.
Hello. Poa sana.
Auntie, tuangalie huko.
Poa sana. Niambie. Sema.
Huko.
Niangalie uchukue nini?
Basi tuangalie.
How much more?
Hi.
Hey. How much?
Toka toka utapatikana na daddy.
You can the
Hi guys.
How much?
Hi.
Toka hapo babe. Nisikuone hapo. Nini hiyo?
Utapatikana na daddy hapo.
How much? 220. Ah, tuende naweka.
Auntie.
Unataka nini mama?
Hebu angalia kama uko na coins hapo.
300 ama?
Tuangalie.
Sikunywe kwanza yogurt. Kono siamba dada. 320. Ngotumia yana hii.
Wewe.
Sawa.
Sawa.
Kwa mtoto kuja hapa. Kukuja hapa.
Chai ya Kaswende family.
Nyamaza, daddy anaongea ana job.
Nyamaza. Watch.
Ndio kwa job.
Unaona sasa hii niko kwa ofisi. Sawa. Msikie babe. Utulie.
Anakutafutia 50.
Ati bibi.
Tulia. Naongelesha babe wangu. Msikie toto, nyamaza. Naongelesha babe wangu, wewe nyamaze. Sasa.
Anakutafutia 50.
Nakutafutia saa hii school fee.
50.
Oh.
Nyamaza basi. So, guys, wacha niwaambie kitu moja. Now, you should understand that kuna mtu akona huyo, kuna mtu akona hiyo mimba.
Sasa.
Sawa? Kuna mtu akona hiyo mimba. Na hiyo mimba, na hiyo mimba lazima ibebwe. Tuone ikijaribiwa kunini kutolewa. Tuone. Lazima hiyo mimba ibebwe mpaka izaliwe. Juu Msudi yake ilitolewa, ilikuwa ya swimming. Msudi. Na mimi nauliza what happened to what Mkareba mtoi. Wow.
Babe, kichana kameambiwa tu guys.
Msudi. Amekuja kuambia hi guys. Nikikuona tena tutakosana. Wacha kuambia hivyo. Hi guys, unaona? Wewe unawaona how guys? Eh? Kuja basi uambie hi guys vizuri. Alafu kae chini. Kuja uambie. Kuja.
Waambie uko na mapengo.
Kuja. Kuja uambie hi guys ndio kae vizuri sasa, utulie. Haya, waambie. Waambie. Si waambie.
Mapengo. Atarekodiwa.
Record.
Hi guys.
Bas, kaa chini sasa. Relax, watch sasa na uache kelele.
Uongo.
Maizi. Kipost mtoto wangu napita na account yako. Tuache ujinga. Tuheshimiane. So guys, nimewaambia ya Msudi. Hii ni siri nawaambia. Hii ni siri nawaambia. Hii ni siri ninawaambia. Sawa? Ni siri nawaambia. Ya Msudi ilitoka, ilitolewa. Na haki ya Mungu, lakini nikisema na mje mniweke kwa moto nyinyi shetani, lazima mnipatie guarantee kwamba kwanza hiyo ya Msudi ilipatikana pale Pale kuna ka launch kana kwanga pale Ruiru. Kana kwanga Ruiru hapo. Kuna kwanga na swimming pool huko juu. Kwa swimming pool. Kwa swimming pool. Wakaja akasema, Amusudi. Nasema Amusudi. Hapo. Hapo. Ya mwingine. Ya mwingine. Wewe ni one man army. Spa Mall. Hapo Spa Mall. Huyu amefika lini huko? Hapo Spa Mall. Hapo juu. Mi itaenda savage. Hizi chafu chai hawa wakiwa hapa. Najua ni ngumu. Haya. We mzee. Huyu ashakunywa ka kitu. The Mark Hotel. Nani anajua hizo zote? The Mark Hotel. The Mark Hotel. Ingine na ikatolewa. Mnajua Maria Stops? Mnajua Maria Stops? Kwanza daktari aliitwa kwa nyumba. Mimi sijui hata Kenya lazima, lakini nawaambia. Isli, mnajua? Haya. Unaona wakati wa ule R alikuwa kwa picture. Msichana mmoja hapa TikTok wa Kisii akaja akamwambia huyo R ako na familia. Mimi nawapatia udokezi hapa juu juu. Ako na familia Kisii, ako na mke na watoto. Ndio akaanza kuchorea. Akaanza ku lakini ashaonyeshwa mlango ya kutoka saa hii. Kule yuko, wachana na ya TikTok, wachana na ya vile tunakuja live na furahi. Can you tap? Hamtaki kutap? Mko 19,000 taps na watu 1K, simtoke mwende. Simwende kumpafu nyinyi. Tokeni hapa. Kwenda kabisa, kwingine mnatapiki mpaka vidole zinauma, alafu hapa kwangu mnakuja hapa mnakalisha hapa mihogo zenu. Hakuna au niongeleshi au nijibu swali, kazi ni kutoa meno nje hapa hivi. Unakaa wewe na mtap mko 19,000 hiyo miaka yote. Pelekeni kaswende na huko. Tokeni hapa. Hai. Mnakuja kunitishia. Amnitype, amnitap, amtap screen. Na mnajua unajua mtu wako hapa guys.
Mom.
Akaanza kujifanya anahepa hepa. Akaja akadanganywa. As we speak saa hii, as we speak, kuna wa US anamwambia atampeleka US.
Tafuta
Awachane na huyo sasa mwingine. Lakini ashaambiwa the door is open. Unaweza fanya nini? Unaweza enda nje. Hivyo nimewambia ukweli. Saa hata juzi waliongezewa mwingine kwa list. Waliongezewa. Nawaambia ukweli. Hizi vitu nitakuja kusema mchana kama familia haiko. Unanielewa? Juu lazima niheshimu familia, of course. You should know that. Guys, follow Ken. Na mnifollow. Lazima, lakini kaeni sana nada na mapost naweka. Kile nawaambia ninawadokezea tu kinakuja. Kile nawadokezea kinakam. Kile nawadokezea kinakam. Kanyaga. Ninawaambia ukweli. Kile nawadokezea hapo na kinakuja tu. Kile kinakuja. Kuna mtu comment section ameandika kitu, lakini nitaidokezea huko. Enda bedroom.
Hatuna betri.
Sasa bedroom gani tunaenda? Already hao wamekalia kitanda. Mimi si niliwaambia. Niliwaambia sina nini? Sina bedroom. Hii ni bed sitter.
Hivi si ya
Sawa.
Sawa, hii sasa already watu wako kwa kitanda. Ukivuka tu kwa mguu hivi unaingia kwa choo. Hapa kwangu kama uko na zile ndoto za kukimbia kimbia usiku, utaingia kwa masufuria, uingie kwa masufuria, uingie kwa choo ndani. Hapa ni ile hata mgeni akikuja haezi ingia chooni. Anatulia. Wewe
Hi, Pira.
wacha kuniongezea sauti wewe, niko na mke mrembo hapa.
Hmm.
Shuka chini. Na haya.
Ita umenifollow.
Toka. Shetani, Baba Mungu, ibilisi za hiyo umbwaki nazikamata. Toka. Wewe mwanamke. Shiondo Na umekaa hivi ni kama uko kwa choo. We, nikome. Nikome sana na unikome kabisa na unitue bibi. Sitaki ujinga yenye mko naye hapa chini. Wewe. Hey. Mnikome sana. Ati hi Pira. Ati
Full.
We. I have everything I wanted in life.
Najua.
Sawa. Wachana na bibi. Wachana na bibi kabisa. Enda kwenu. Kio ya uoni my comments. Lakini sioni. Ya mtu karibu kacharaza. Nitakucharaza. Wewe. Nikome sana. Chako niletea hizo shetani yenye bwana. Kwanza navunja hii guest yote. Wewe nifunge guest. Ndio siku ingine msikuja hapa. Na waona. MCA Pangani Ward. Hebu huyu MCA akuja hapa.
Nimechanganyisha sana. Abu onja.
Kasongo. Kasongo.
Ai, ni aje bro?
Poa sana. Ati wewe ni MCA wa 2027?
Hey, MCA coming, coming, MCA.
Okay, here you are going, MCA. MCA, here you are going. You just continue coming. I don't know why you are coming on my guest. Why are you coming on my guest? Continue coming, coming. Where come to? In a minute, hi, call me buddy. Hey. Hi, MCA coming, coming, coming. Eh? Mimi nimewambia the Kaswida family. Hey, call me buddy bani. Hi. Hii account haija receive any gift tangu ingia hapa. Nyinyi nyondo ishi. Hii account haija receive kuanzia siku nimetengeneza mpaka leo iko almost 30K followers. Haija receive money gun, haija receive hand heart, haija receive lion, haija receive nini, na mko tu hapa kunichekelea. Na mkienda kwingine mnasampatisha mioyo yenu huko. Tukae hapa sasa nyinyi wote. Siwache tuangaliane. Rich World, hii ni account gani? Wewe unafuataga account zangu ngapi wewe? Rich World. Ndio hiyo, thank you. At least. No. Yes. Sasa si mnaona. Kumbe mlikuwa mnangojea go ahead. Haya, twende dakika 10 za mazoezi. Steve Nice ndio huyu. Hey. Steve Nice. Umekam? Ah, thank you. At least thank you. Hivyo sasa. Hai. Uko fiti? Niko fiti. Call me bani. Hi bro. Sema about the other. What? Tumesema dakika 10 ni za kunibariki. Account tunabariki. Tumefungua account mpya. Bariki. Bariki account yangu ni mpya. Twende nalo. 10 minutes. The time starts now. Good to see. The time begins now. Okay? Wacha nihesabu money guns ni ngapi? Money gun already imeingia moja. Imeingia moja. Ehe. Cheers imeingia moja. Naona hatimia ziko. Na mgift hatimia OX. Ehe. Maua naziona ndio hizo zinakam. Tatu, mbili. Ametuma TikTok 4.
Mama utaniambia.
Ehe. Hatimia ndio hiyo na Esther namuona. Tuma. Hakuna mpaka mbariki account. 10 minutes. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Lazima mni gift ndio niwape chai sasa. At least nijue niko hai. Mlinisahau?
Ati mtu ametuma lion na emoji. Wewe utawaiona lion kwa hii TikTok unanitumia hivyo lion na emoji wewe. Ukiwaiona lion niite mbithe. Unanitumia lion.
Daddy ona kijiko.
Nimeona my love. Tumia tu. Hiyo ni teknolojia. Ehe. Record. Okay. Acha ni record hewa Mungu moja. Sawa, na record. Haya, tuanze. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Nilikuwa tunajua nikihesabu. Sasa huyo mtu ameniandikia hapo count, hata hajui maana ya TikTok gifts. Ako tu TikTok kutembea. Hajui kitu atafanya kwa hii maisha. Nilijua tu. Nilijua tu. Tuma ng'ombe. Hii story ndawapea mchana. Sasa niko peke yangu. Ndio ndawapea hii story. Lakini kwa sasa ya dunia. Anyway, thank you guys for following me. Salimia Ken. Ken salimia hapo chini. Keta kuachi. Aniachili nafasi imagine. Ende ananinyima machai mingi huko. Amenikataza machai. Acha tu nikunywe sasa. Acha tu nikunywe.
Vaseline.
Ameni.
Gani ya kala?
White.
What? Iko wapi?
Hapo kwa shoulder.
Uko na watoto wengi sana. Karibu natengeneza hii shule.
Kwa?
Mahali kuna viatu.
Hebu nitoke live tuonaneni. Lakini at least mmeona nimenona. Kitambi kamekaa vizuri. Nimechill. Familia iko sawa. I'm looking for my odogu.
Good girl.
You looking good.
Ah, usiende hapo.
Thank you baby.
Na mimi. Ai.
Uliambia Hana aje asitoe mimba.
Ji.
Na hata ukinipeleka kotini utaniambia ni Hana mgani? Cindy amenipandisha akanipiga. Akanifanya kani umekuwa mbaba siku hizi. My friend, I'm a father and a responsible one. To a responsible mother who wants me to be responsible too and wish. Wewe, nakuona, naona. Acha. Yes, mama yao, welcome. Yes, mama yao, hii account tulikuwa tunabariki kabla tufunge live. Wacha niteremshe Ken kidogo nione kama kuna mtu anaweza chukua hapa. Niokote coins asubuhi tuone kama atapata nini. Nione kama Rachel Otuoma, hi. Hii ni account mpya.
Kwa sasa.
Hi Superwoman.
Peter, mimi sina mtu, unataka kunichapa kwa nini?
Nimekuja kukuchapa kama ni kuchapa uchapwe.
Kai, hata sina tapa. Hii ni nini?
Hiyo ni game. Hi bro. Hii ni game guys.
Wanafaa kufanya nini?
Kutuma gift.
Hebu mtume gift, tumeni gift.
Guys, share the live. Tumeni gift ananishinda. Send gift nashindwa. Ala. Ala, nafaa kufanya nini? Nafaa kuziokota. Akipitai ni nini? Ai, ai. Ah, Peter I move bwana yangu I move. Eh, Peter ni nini? Wa? Hii ni nini nayo? Ui. Sasa nitaokota vipi mkono I move? Hebu cheza game ya kawaida Peter nikuchape. Cheza game ya kawaida nikuchape.
Hata iishe kwanza.
Kai, hizi ni nini? We,
Yeye anaenda kuisha.
iishe. Cheza game ya kawaida.
Iishe.
Eh. Guys, hebu mhatie. Chapeni Peter game moja. Eh, finally.
Haya.
Wa? No, hii siwezani.
I win.
Wewe cheza machi ya kawaida.
Haya. Toa basi hii match.
Unatoa wapi?
Eh. Si mimi kuonyeshe. Withdraw yako.
Decline, ni decline.
Yeah.
Co-host.
Haya. Cheza sasa. Cheza sasa match.
Ni hiyo imeandikwa solo.
Yeah, solo.
Guys, tap. Hata mko watu sita mtap. Mtap najua yuko na watu wengi.
Guys, tap sasa. Guys, tap and tap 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 guys.
Tap tap guys.
Tap tap for me guys. Tap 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 for me. Tap for me.
Aki mnanyima mpaka taps. Tap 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 jamani. Guy ina.
Tap tap for me now. Tumeni sasa hizo vitu. Hizo mangwenje. Hizo mahela. Hizo
Aya, mtap tap tumpige moja basi. Unajua kupiga na picha ni ngumu.
tupigii guys.
Eh, mpigeni.
Oh guys, hakuna cha hiyo guys. Sasa salamu pokeeni mkiendaga huko.
Pigeni yeye.
Hi Dr. Nana.